Hey, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda na leo nitapenda kuwaonyesha jinsi gani ninavyopika Chinese rice ya nyama ya ng'ombe. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa video zangu, utaona nishawahi kuweka video ya Chinese rice ya nyama ya kuku. Havina tofauti sana katika upishi wake, yani maandalizi mpaka unakuja kupika ni kidogo tu na nimetwist kidogo. Kwa hiyo unaweza ukachagua njia yoyote kati ya ile ya nyama ya kuku, hii ya nyama ya ng'ombe, na ukatumia kitoweo chochote. Kwa hiyo unachotakiwa kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji yote yanayohitajika ili kukamilisha upishi huu. Cha kwanza kabisa uwe na kipande cha limau ama ndimu, uwe na pilipili manga ya unga, tangawizi fresh au ya unga, kitunguu saumu kidogo na nyama robo kilo. Kwa hiyo nyama yote unaweza kutumia, hata ya mifupa, baadaye mifupa utakuja kuitoa, ni sawa tu. Na baada ya hapo chukua ingredients zote hizo, utaziweka katika nyama yako na utaichemsha mpaka ive, bila kusahau chumvi. Maana ndio kitu cha muhimu sana, kinaongeza ladha. Na nitaiacha nyama ipate kuiva, na wakati nikisubiri iwe tayari nitaandaa chips za kuweka katika Chinese rice yangu. Mimi nitatumia za kuoka, unaweza ukatumia za kuoka, za kukaanga, zozote zile zinafaa. Na baada ya hapo, kama unavyoona nyama yetu nayo iko tayari, imekauka vizuri. Kwa hiyo nitaiepua na kuiacha ipoe ili nipate kuendelea na process nyingine. Na bila kuosha sufuria nitaitumia hii hii kwa ajili ya kupikia wali wangu. Nataka wali wangu uwe na flavor hii nyama. Kwa hiyo nitaweka chumvi kidogo pamoja na njegere. Mimi nimetumia njegere ambazo ziko frozen, unaweza ukatumia njegere za aina yoyote zinafaa. Na baada ya hapo utaweka garam masala robo kijiko kama utakuwa nayo. Kama hauna tumia cumin seed, yani binzari nyembamba. Utaweka tu kiasi, na maji yakishaanza kuchemka utaweka mchele wako kikombe kimoja na nusu. Na baada ya hapo utasubiri vichemke, yani maji yapungue, utaona mchele uko level moja na maji, ndio hapo utafunika na kuacha vijipike sasa kabisa. Then tutaingia katika hatua ya kunyambua nyama. Unaweza ukanyambua kwa kutumia mikono kama nilivyofanya katika video yangu ya nyuma. Ukitaka kujua utaangalia video yangu ya nyuma ya Chinese rice ya kuku. Na hii nitatumia mashine ya kusaga vitu vikavu kuinyambua nyama yangu kama unavyoona, na utaweka kiasi tu, usijaze sana ili ipate kunyambuka vizuri. Na ili nyama yako ipate kunyambuka vizuri, utawasha na kuzima, washa na kuzima kama unavyoona. Na kama unavyoona nyama iko tayari, imenyambuka vizuri. Kwa hiyo nitaweka pembeni na kuendelea process ya kumalizia nyama iliyobakia katika bakuli. Na baada ya hapo unaweza ukaacha pembeni, baadaye wali ukiiva ndio uje kuchanganya. Mimi napenda kuiweka juu ya wali ipate kuingiliana flavors na pia iwe ya moto moto. Kwa hiyo ukiweka juu, hakikisha wali wako ndio unakaukia, ni bado kidogo tu kuutoa, ndio unaweka nyama yako kama hivyo mimi nilivyofanya. Na baada ya hapo utachukua veggie zako ambazo ni bean sprout, carrot ambayo umegrate na hoho umeikatakata vipande vidogo vidogo. Bean sprout kama hauna, tumia cabbage jeupe, likate tu jembamba, pia linafaa. Baada hapo utachukua soya sauce, utaweka kijiko kimoja na nusu pamoja na Worcestershire sauce kijiko kimoja na nusu, lakini Worcestershire sauce sio lazima kama hauna. Soya sauce muhimu kuweka. Na baada hapo utakaanga mpaka uhakikishe hizo sosi zote zinakaukia na hizo veggie nazo pia zimekauka, ni kama zinataka kuganda chini ndio utazitoa kama unavyoona. Na baada hapo utaziweka veggie zako katika bakuli ambalo umeliandaa sasa kwa ajili ya kuja kuchanganyia Chinese rice yako. Na chips zetu nazo pia ziko tayari, ndio nazitoa hapo, na pia utaziweka kiasi. Kama utakuwa umezikaanga ushazichuja mafuta, ndio utaziweka katika bakuli lako kama unavyoona. Na baada hapo utaanza kuchanganya mdogo mdogo. Na baada ya hapo cheki wali nao, kama utakuwa umeiva nao uepue na utamimina katika bakuli lako la kuchanganyia taratibu kama unavyoona. And then taratibu kichanganye chakula chako, kila kitu yani kichanganyikane vizuri. Look at the colorful Chinese rice, yani kinapendeza haswa. Sasa utamu wake we, upate na pilipili yako pembeni.
na ndizi pembeni, una enjoy mpaka unavimbiwa. Yaani huo ndio mwisho wapenzi wa upishi wetu wa Chinese rice ya nyama ya ngo'mbe. Ni rahisi na ni tamu hatari. Sina la ziada wapenzi, zaidi ya kuwaomba msisahau kusubscribe katika channel yangu, msisahau kulike na kucomment kama utakuwa na chochote cha kuniambia au cha kuniuliza. Tutasikilizana tena inshallah siku zijazo. Muwe na siku njema, kwaherini.